Hiyo tuelekee kaunti nyingine, ni kwamba gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai amelihutubia bunge la kaunti hiyo kuelezea hatua alizopiga katika maendeleo kwa kipindi cha miaka 3 iliyopita. Katika hotuba yake aliyoisoma bungeni, Gavana Lomorukai amesifia utendakazi wake akisema ameimarisha maendeleo kwa kiasi kikubwa, ambapo amejenga hospitali mbalimbali, kuwachimbia wakazi visima vya maji, kuimarisha elimu ya wanafunzi wa chekechea katika kaunti hiyo. Masuala mengine ya maendeleo yaliyoangaziwa katika hotuba yake ni pamoja na kilimo cha unyunyiziaji maji mashamba, ufugaji, uwezeshaji wa kibiashara na ujenzi wa barabara kwenye kaunti hiyo ya Turkana.
Water remains the cornerstone of our development agenda because it directly shapes the health, dignity, and economic well-being of every household in Turkana. Over the past year, my administration has continued to invest heavily in expanding reliable water access through new infrastructure, rehabilitation of existing systems, and strong collaboration with the national agencies and development partners. Our commitment to enhancing food security in Turkana is grounded in a comprehensive multi-sectoral approach that strengthens agriculture, revitalizes the livestock sector, expands the fisheries industry, and promotes high potential value chains such as poultry and beekeeping. In health sector, we continue to advance the county government's fourth development agenda as we work to revitalize and secure the well-being of our people. Over the past year, we have delivered key projects that are improving access, strengthening systems, and enhancing health outcomes across Turkana. We have upgraded the Riokomor Dispensary in Lexo Ward and the Lochore Meyan Dispensary in Loima Ward. In Kerio Delta Ward, the county has also completed a staff housing unit at Nakechicho Dispensary.